Kwa mara ya kwanza mganga wa kienyeji badala ya kulani kwenye madhabahu yake anatamka baraka. Kasome kitabu cha Hesabu kuanzia 22, 23, 24, utaona kilichotokea. Kwa nini Balaam anapoenda kutaka kutamka laana kwenye ile familia, anaangalia kwenye hii familia ni nini ambacho kilitamkwa, anakutana na baraka. Ni nini, ni sadaka gani inayodai kwenye hii familia au kwenye huu ukoo? Anakuta kuna sadaka inayodai baraka kwenye ile ukoo. Sasa ndio maana shetani anaweza akaja kwenye familia yako akaangalia kwenye hii familia kuna neno gani linailinda hii familia kiroho. Ikiwa akikuta hakuna neno lolote linalolinda huo ukoo au hiyo familia kiroho, anaweka neno lake. Kwa maana yake kama waliotangulia hawakutamka baraka, shetani anapochungulia anaona kwenye huu ukoo au kwenye hii familia hakuna neno lolote la baraka, anatamka laana kwenye hii familia. Lakini ni vigumu sana kupindua meza kwenye familia ambayo ndani yake kuna baraka. Lakini ni rahisi sana akatoa laana kwenye familia ambayo iko hewani. Ndicho anachokifanya. Anatembea kwenye familia na angalia migogoro iliyowahi kutokea kwenye hiyo familia kiroho ilikuwa ni migogoro gani, na ni neno gani ambalo lilitamkwa kwenye hii familia ambalo tunaweza tukalithibitisha likawa neno la ukoo mzima. Nasema ha, kuna hili neno lilitamkwa kwamba wasiolewe. Haya, tuna stiki hapa hapa. Kwa hiyo inakuwa kama katiba ya huo ukoo. Aha, ni eneo la uchumi. Okay, tunawabana hapa hapa. Watazaa, watasoma, wataoana, watakuwa wengi, lakini hawatafanikiwa. Ndio maana familia zingine hazina migogoro ya aina yoyote isipokuwa zimebanwa tu kwenye eneo la uchumi. Hakuna anayemsaidia mwenzake. Kwa nini? Kuna neno shetani analiangalia, kama Mungu anavyosema kwamba naangalia neno langu ili niweze kulitimiza. Ndivyo hivyo hivyo shetani huwa anaangalia neno ambalo limetamkwa kwenye ile familia ili aweze kulilinda. Anaweka malaika waasi wanaolinda neno ambalo limetamkwa kwenye hiyo familia, kama ni upande wa kiuchumi au familia au ndoa, anaweka malaika waasi wanaendelea kulifuatilia lile neno kizazi baada ya kizazi. Na ngoja niwaambie, laana haivunjiki isipovunjwa. Kuna mtu ataniambia nimebatizwa, hayo mambo ya laana unayozungumzia unayatoa wapi? Tumetoka kumsoma huyo nabii. Kisayansi, wanasayansi na madaktari wanathibitisha hivi. Siku hizi huwa mnasema ugonjwa wa familia. Kimsingi hakuna ugonjwa wa familia. Ni shetani ameleta hicho kitu kwenye hiyo familia kwa ajili ya kuiangusha hiyo familia, kwamba hiki kisukari kiko kwenye familia yetu, ni neno lilitamkwa kwenye ile familia, au ni ugonjwa uliletwa kwenye ile familia, wala sio ugonjwa wa familia huo. Kwamba kuna ugonjwa ambao unaweza ukatoka kizazi kimoja kwenda kingine. Kuna daktari bingwa alikuwa ananiambia hivi, wewe hapo ulipo kuna vinasaba wanaweza wakavipima wakagundua umri wa ukoo wako kuishi duniani. Hiyo ni kisayansi. Sasa ujiulize, kama ugonjwa unaweza ukatoka kizazi kimoja kwenda kingine, hilo tunakubaliana nalo, si ndio hivyo eh? Baraka inatoka kizazi kimoja kwenda, laana itashindwa. Haya nyingi ambazo hazina makuhani wa familia, makuhani wa kiroho wa familia. Kuhani ambaye akiona changamoto imetokea kwenye familia anatoa sadaka, anamuuliza Mungu, kuna jambo limetokea kwenye hii familia yangu, unataka kunifundisha nini? Lakini hawapo watu ambao wanatoa sadaka kwa ajili ya kulinda familia zao na ukoo zao. Uko kwenye ndoa lakini haujui taarifa ya kiroho ya ndoa yako.
Unafanya biashara lakini hauna taarifa za kiroho za biashara yako. Unafanya kazi lakini hauna taarifa za kiroho za kazi yako. Una watoto lakini hauna taarifa za kiroho za watoto wako. Kwa hiyo ni rahisi sana adui akija akaweka taarifa anazozitaka kwenye huo ukoo, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hao watoto. Akaweka taarifa ambazo natakiwa hiyo ndoa izifuate, huo ukoo uzifuate, hiyo kazi izifuate, hiyo biashara izifuate. Kwa nini hakuna kuhani aliye macho kwenye ulimwengu wa kiroho anayeangalia hali ya familia yake kiroho inaendaje? Nikuulize swali, nani ambaye amekaa kwenye kiti cha familia yako kiroho upande wa kiuchumi? Kwa sababu nikwambie tu kwamba aliyekaa kwenye kiti kiroho ndo ana maamuzi kwamba nani afanikiwe na nani asifanikiwe, nani afike hapa na nani asifike hapa. Hakuna familia ambayo haina mtu aliyekaa kiroho kwenye kiti cha familia au ukoo. Kaangalie, ni Mungu amekaa kwenye kiti cha familia au ni shetani? Kwa hiyo kama haujui aliyekaa kwenye kiti cha familia yako au ukoo wako kiroho, ujue huna taarifa za kutosha juu ya familia yako. Kwa sababu mwenye mamlaka ni yule aliyekaa kwenye hicho kiti cha hiyo familia. Kwa hiyo anaamua abariki wale wanaomfuata, awazuie wale wasiomfuata. Ndio maana sasa unaweza kukuta kuna familia ambayo mmoja anaamini waganga wa kienyeji, mwingine anasali. Na huyu mwingine anayeamini waganga wa kienyeji amefanikiwa. Huyu mwingine ambaye hajaamini waganga wa kienyeji hajafanikiwa. Kwa nini huyu ambaye amefanikiwa? Kwa sababu ana favor. Yule aliyekaa kiroho kwenye kiti cha hiyo familia au ukoo anamfavor. Na anamzuia huyu ambaye anaenda kinyume na huyu. Sasa ni hapo atakuwa anakwambia, huyo Mungu wako unayesali kila siku kumwomba, mbona hatuoni matokeo? Kwa hiyo utanishawishije nimpende huyo Mungu wako ikiwa wewe ukipata shida unakuja kuniazima mimi? Changamoto ikitokea kwenye familia nasimama mimi, huyo ambaye hasali ndo anasimama. Wewe unayesali hakuna chochote. Siku ya msiba unafungua soda, pesa huna. Msifu Yesu Kristo. Siku hizi ambaye hana hela kwenye familia, ukitokea msiba kazi yake ni moja tu, kuwanyamazisha watoto na kufungua soda. Sifu Yesu Kristo. Akitaka kuchangia jambo lolote anambia, yule mtoto mfuate anko, mfuate anko. Una mapya. Kwa nini haujashikilia uchumi wa familia? Walioshikilia uchumi wa familia ni wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima uangalie kwenye eneo la uchumi la familia yako, mmefanikiwa au hamjafanikiwa. Baada ya hapo uanze kutafuta namna ya kutoka kwenye hilo eneo. Kaangalie tu. Kaangalie baba zako wakubwa waliotangulia, akaja baba yako, akaja ndugu zako, na wale wote ambao mna vinasaba vya kifamilia. Kaangalie hali zao za kiroho, kiuchumi. Kaangalie hali zao za kiroho, kiibada. Na ujiulize nini ambacho kinazuia tusifike kwenye hili eneo. Tuna watu ambao ni wakuu lakini wamenyang'anywa ukuu wao. Mtu anazaliwa kama shujaa lakini anakufa kama maskini. Ndicho kilichomtokea Gideoni. Ukisoma Waamuzi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 11, malaika anamtokea Gideoni, anamuita ewe shujaa. Gideoni anashtuka, anamuuliza unaniitaje shujaa? Na kati mimi ndo maskini kwenye hii familia ya Manase, imekuwaje? Kumbe baba yao Na Gideoni alikuwa amejenga madhabahu kwenye ukoo. Ndipo sasa Mungu anamwambia Gideoni, nenda ukavunje kwanza ile madhabahu ya aliyoijenga baba yako na usimamishe madhabahu yangu. Tunatoka kwenye familia ambazo zina madhabahu mengi ambayo yanasimamia maanguko ya watu kwenye ukoo. Mengine yanasimamia kabisa umaskini, kwamba hawa ni wa kwetu, lazima tu waandamwe na roho ya umaskini kwenye maisha yao yote. Sasa usipoangalia hilo, utasoma, utaajiriwa, lakini hautaenda kokote, kwa sababu kuna limitation za kiroho, kuna mipaka umewekewa, na hiyo mipaka imekuzuia na inazuia, saa ingine inazuia mpaka uzao wako. Ndio maana kuna wengine wanaenda kwa waganga ili watengenezwe vizuri, wanaenda kuangalia, kupiga bao, kusoma nyota, kuangalia nini kinanizuia. Wanapewa maelekezo, kuna hiki kinakuzuia, nenda ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unasali tu, haujawahi kujiuliza kwamba kwa nini sipigi hatua kiuchumi? Kamuulize Yesu, mbona mimi sipigi hatua ya aina yoyote? Na kwa nini sipigi hatua ya aina yoyote? Akikwambia ujipange kutengeneza hayo mazingira ambayo amekwambia uyatengeneze. Unaweza ukasomea masuala ya uchumi, lakini usimiliki uchumi wa aina yoyote. Ndio maana leo tuna watu ambao ni wahasibu, lakini hawana duka hata la viberiti. Wana mahesabu tu ya kiuchumi kichwani, lakini hawana hela mfukoni. Utajiuliza uchumi wake unamsaidia nini? Na ukitoka hapo unaweza ukajikuta unalaumu elimu ya Tanzania, kwamba elimu ya Tanzania haitusaidii popote pale. Kumbuka, pamoja na kwamba hiyo elimu unayosema haitusaidii, kuna mwenzake amesoma hivyo hivyo uchumi, ana uchumi imara kwenye maisha yake. Elimu ile ile, kozi zile zile, saa nyingine walimu wale wale waliowafundisha. Mmoja amefanikiwa, mwingine ndo tia maji tia maji. Hali ya kiroho ya familia yako kiuchumi unaitazamaje? Inawezekana kabisa kuna shambulio la kiuchumi linalotokea kwenye asili ya familia yako, na hilo shambulio la kiuchumi ndo linakuzuia na wewe usifikie hatima yako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalia hali ya kiroho ya kiuchumi ya familia yako, na baada ya hapo ukatengeneza mikakati ya kama unaona kuna mapicha picha ambayo yanakuzuia kufanikiwa, basi utengeneze mazingira rafiki ya kuondoa hayo mazuio yaliyokaa kwenye lango la uchumi la familia yako. Siku moja nilikuwa nasali na nilikuwa namlaumu Mungu. Lazima niseme kwamba nilikuwa namlaumu. Nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini kwenye tumbo la mama yangu, kwa nini hatujafanikiwa? Kwa nini sijafanikiwa? In fact, sala yangu ni kwamba nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini sijafanikiwa? Kwa nini kaka zangu hawajafanikiwa? Kwa nini dada zangu hawajafanikiwa? Kwa hiyo nikiwa nasali, nikasikia sauti inaniambia, ombea lango la tumbo la mama yako. Maana yake lile tumbo ambalo wote mlilala, omba juu ya hilo tumbo ili lango la kiuchumi lifunguke. Na angalia roho ya umaskini ilivyo. Kama kwenu ni maskini, roho ya umaskini itahakikisha mwanaume anayekuoa au mwanamke unayemuoa naye kwao ni maskini.
Kwa nini madhabahu ya umaskini inatafuta madhabahu nyenzake ya umaskini ili zikaungane? Unapoona tajiri anaoa tajiri, ule ni mfumo wa kiroho. Maskini anaoa maskini, ni mfumo wa kiroho. Kwa hiyo mnakutanishwa. Ni kama shetani akitaka uzae watoto pengine wenye ulemavu, anaweza akakuunganisha na mwanamke au na mwanaume ambaye genetics zenu mkiungana, kiumbe kitakachozaliwa kitakuwa na hiyo changamoto. Kwa mfano, sickle cell, anakukutanisha na mwanaume mwenye changamoto ya hiyo sickle cell au mwanamke mwenye changamoto hiyo sickle cell, ili mtakapokutana mzae kiumbe chenye hiyo changamoto ya sickle cell. Na unaweza usielewe, nasema imetokea tu, sawa, pamoja na kutokea, lakini nyuma kuna ajenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia na ni mambo ya kuangalia sana. Watu wengi tunakumbuka kuombea kazi, kuombea uchumi, biashara, lakini hatukumbuki kumwomba Mungu atuoneshe kwenye biashara zetu ni maneno gani ya mazuio ambayo yametamkwa. Ndio sababu sasa unakuta unatokwa jasho, anayefaidi jasho hilo ni mtu mwingine. Leo kwenye saa 9 baba mmoja akanipigia simu, walau ninamfahamu na amewahi kunishirikisha mambo mengi sana. Alipata eneo ambalo lina madini na akanunua lile eneo bila kujua kwamba lile eneo lina madini. Kwa hiyo akanunua, baadaye imekuja kugundulika kwamba lile eneo lina madini. Kwenye familia yake ananiambia, kadiri ya historia, ananiambia tumekuwa ni watu wa kuonewa onewa sana. Hawa watu wa madini wamekuja wamepima pale, wakagundua kwamba kuna madini pale. Wameanza kuchimba yale madini. Anafaa anaenda halmashauri, hasikilizwi. Anaenda kwa mkuu wa mkoa, hasikilizwi. Ameenda tume ya madini, hasikilizwi. Sasa ananiuliza mimi nifanyeje sasa? Lakini ukiangalia maisha yake yote amekuwa ni mtu wa kuonewa onewa. Toka akiwa anafundisha chuo cha Bugando alifukuzwa hata bila sababu, kosa ametenda mwingine akafukuzwa. Kwa hiyo kuna hizo hali ambazo huwa zinafuatilia familia. Unaweza ukakuta familia hii wana kawaida ya kuonewa onewa, wana kawaida ya kudhulumiwa dhulumiwa. Hali ya kiroho ambayo saa nyingine unatakiwa usali umuulize Mungu, hiki kitu kinaondokaje? Ulionewa na watoto wako wanakuja wanaonewa. Baba yako alionewa na wewe unakuja unaonewa. Uliolewa kwenye familia ambayo ni ya mahangaiko na wewe unaenda kuhangaika. Lazima uulize. Ndio maana sasa leo nataka kuambia kwa wale ambao ni wafanyabiashara, kabla ya kumruhusu mtu yeyote kuwa business partner wako, muulize Mungu juu ya huyo mtu unayeona kwamba anaweza akafaa kuwa business partner wako. Inawezekana kweli akaonekana kwa nje kama business partner wako, lakini kwa ndani amebeba kitu ambacho kitakuja kuua ile biashara yako. Ndio maana sasa watu wengine wamejikuta wanaingia ubia na wafanyabiashara wenzao au na makampuni, lakini baada ya muda mfupi Wanajikuta kwamba zile pesa walizokuwa wameanza kuzichuma, kuzitengeneza, zinateketea. Na zinateketea kwa mazingira yapi? Ni baada ya kuwa wameingia ubia na huyo mtu au na hiyo kampuni. Do you know kwamba shetani anaweza akakukutanisha na mtu ambaye huyo mtu lengo lake sio tu kukunyanyua, sio tu kukuua kiuchumi, bali ufilisike kiuchumi. Ukumbuke kwamba kama vile Mungu anavyokukutanisha na watu sahihi, usisahau kwamba na shetani naye anaweza akakukutanisha na watu ambao sio sahihi kwa lengo la kukurudisha nyuma. Kwa hiyo ndio maana mtu yeyote kabla haujafanya maamuzi ya kufanya naye biashara au kufanya naye kazi, lazima uombe, ugundue kwamba nyuma ya hiyo roho ya huyo mtu ni roho gani inafanya kazi. Na ikiwa ni roho ya Mungu, Mungu atakuonesha kwamba mwanangu, nenda, mimi huyu mtu ndo nimemleta. Kwa sababu na shetani naye analeta watu wake kwenye maeneo tuliyopo, na hao wanakuja kwa kazi maalum tu. Mwanzoni wanaweza akaonekana kama watu wema sana, lakini nyuma wamebeba kitu cha kutuangamiza. Shetani anaogopa Wakristo wanaosali mpaka wakapata matokeo kwenye maisha yao. Ndio maana tunaosali ni wengi sana, lakini wanaopata matokeo ya kile wanachokisali ni wachache. Kwa hiyo shetani anachokitafuta ni kuzuia matokeo ya kile unachokiomba, kwa sababu anajua akishazuia matokeo ya kile unachokiomba utakata tamaa. Na ukikata tamaa kuna mawili: aidha uende kwenye njia anayotaka shetani, au uache ndoto yako ifie pale pale juu ya kile ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo akishafika kwenye hiyo level, ana uhakika kwamba anaweza akaua ndoto zako na hizo ndoto zisifike popote pale. Shetani hana shida na watu ambao hawana ukuu wa kuleta mabadiliko chanya kwenye maisha yao. Shetani ana shida na wale watu ambao ni waleta matokeo kwenye familia zao. Chunguza mtu yeyote ambaye analeta matokeo, mabadiliko kwenye familia, kwenye taasisi, kwenye nchi, ndiye mtu anayeongoza kushambuliwa kwa ubaya kuliko mtu mwingine yeyote yule. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokibeba ndani yake. Na ndio sababu unaweza ukakuta kwenye familia mpo wengi, lakini anayeshambuliwa ni mtu mmoja tu. Na ukiangalia kwa undani utagundua kwamba huyo mtu anayeshambuliwa ndiye amebeba hatima ya hiyo familia au huo ukoo. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana tunajikuta tunawashambulia wale waliobeba hatima za familia zetu, pasipokujua kwamba tunaungana na shetani kuwazuia hao wabeba majibu au wabeba hatima kwenye maisha yao. Jioni ya leo nataka nikwambie, ikiwa wewe umebeba majibu ya familia yako, umebeba majibu ya nchi yako, umebeba majibu ya taasisi yako, umebeba majibu kwenye siasa, umebeba majibu kwenye biashara, nataka nikwambie vita yako haitakuwa nyepesi. Kwa nini haitakuwa nyepesi? Kwa sababu shetani atahakikisha yale majibu uliyoyabeba hayatokei. Ndivyo ambavyo walivyotaka kufanya kwa ndugu wa Yusufu. Yusufu ndo alikuwa amebeba taa ya uchumi kwenye familia yake. Lakini angalia, shetani anaanza kumshambulia Yusufu akiwa na umri wa miaka 17. Kwa nini? Alikuwa anajua kabisa kwenye hii familia aliyebeba dhamana ya kiuchumi kwenye hii familia ni Yusufu. Kwa hiyo akaanza kumshughulikia mapema sana kabla hata ya Yusufu kujua kile alichokibeba kwenye maisha yake kwamba kilikuwa kinakuja kutokea nini. Yeye anashambuliwa tu, pengine alikuwa anaona anaonewa na ndugu zake, Lakini inawezekana alikuwa hajui kile alichokibeba kwamba kitamsababishia achukiwe na ndugu zake. Kwa sababu ya kile alichokibeba ikawa uadui. Ngoja niwaambie, kwenye maisha sio kila mtu anayekuchukia leo umewahi kumkosea kwenye maisha yake. Kuna watu wengine leo wanakuchukia sio kwa sababu umewahi kuwakosea kwenye maisha yao. Ni kwa sababu umetengeneza mazingira ya kutimiza ndoto zako, na hizo ndoto zako zimesababisha chuki kwao. Siku zote mafanikio yanavuta maadui wengi. Ujue kwamba ukifika kwenye level ya kufanikiwa utavuta maadui wengi sana kwenye maisha yako. Ndio maana ambaye hajafanikiwa hana maadui. Wanamuinda kwa lipi? Wanawindwa wale ambao wameleta majibu kwenye dunia. Sasa leo, jioni ya leo, kaangalie kwenye eneo la familia yako, kiroho, kiuchumi. Nani amekaa kwenye hicho kiti? Neno gani lilitamkwa kwenye familia yako? Na hilo neno limekuwa ukuta wa kuwazuia msifanikiwe kiuchumi. Kazi mnafanya, biashara mnafanya, mnalima, lakini kwa nini hamsogei? Kwa nini hamleti mabadiliko ya aina yoyote? Ni jambo ambalo jioni ya leo na huu mwaka unatakiwa usafiri nalo, umuulize Mungu kwamba nionyeshe kitu ambacho kimenizuia au kimezuia huu ukoo wangu usisogee kiroho, usisogee kiuchumi, usisogee kisiasa, usisogee kimaadili. Tumsifu Yesu Kristo.